Okay, it's another session again na tupo kwenye currency. Nimeshaelezea mambo mengi ya kwamba karatasi limepewa thamani na likiwa na thamani linatumika kwenye mabadilishano ya bidhaa pamoja na karatasi lenyewe, lakini kwenye hayo makaratasi yenyewe and that coins nyuma zina backup, na hiyo backup ambayo iliyopo nyuma ya makaratasi pamoja na hizo coins zinapanda thamani na kushuka, ambayo inapelekea coins pamoja na makaratasi yenyewe kupanda thamani pia na kushuka, ambapo pia yanapelekea katika mabadilishano hayo kutokea na differential price. Kama nilivyoelezea tu mwanzoni, leo una 10,000 unaenda kununua kitu fulani, kesho ukienda kununua kitu kile kile utaenda kukinunua kwa 15,000. Kesho kutwa unaenda kununua kitu kile kile unaenda kukinunua kwa 20,000, kwa sababu there are some factors that change behind those currencies, ambapo hicho kitu ndo kinachozalisha biashara. Sasa hatubadilishani kwa bidhaa na karatasi unapotaka kuifanya biashara ya pesa. Unapotaka kufanya biashara ya pesa, back in the days, sikiliza nikwambia, biashara hii ilianzia pale mpakani, wakati ambapo mfanyabiashara anatoka nchi moja kwenda nchi nyingine, anaenda kufanya biashara. Akifika mpakani lazima change his currency. Ametoka na pesa za Canada, akafika mpaka wa Marekani, anawapa wale watu wa pale, ambapo watu wa mpakani, I know you guys know those people at borders ambao wanajiita brokers, like madalali. Sasa wale ambapo walikuwa wanapokea zile pesa, wanapokea pesa za nchi yako, wanakupa pesa ya nchi ambayo unaingia kwa sababu ya wewe kufacilitate other activities kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo wanavyokupa pale, wanakuwa wao wanakula commission, lakini wao pia wakaja wakagundua kuna kitu nyuma ya biashara tu ya kuwapa watu pesa ya nchi nyingine na kuchukua commission. Okay, natoa mfano sasa, mfano ya kwamba una nchi yako nchi A na nchi nyingine ni nchi B. Let's say like Canada and America. Ukichukua 10,000 ya Canada, kwa sababu Marekani uchumi wake upo juu au ile nchi ina uchumi ambao upo strong, au unapofika pale mpakani, yule mtu unampa 10,000 ya Canada, mfano anakuja kukupa wewe 4,000 ya Marekani. What behind that? Ni kwamba inakuhitaji wewe utoe vitu vingi ili wewe upate kitu kidogo, kwa sababu si nchi ya Marekani pesa yake ina thamani sana, so nchi yako inakuwa pesa yake haina thamani sana, so hata kama ukitoa 10,000 wao watakupa 4,000, si kwa sababu ina nguvu, so that's why. Sasa mfano unatokea nchi yako sasa ile ya Canada imepata janga kubwa la kiuchumi, let's say like vita, au say nchi imekumbwa na ugonjwa mkubwa. What happened ni kwamba matatizo yote ya kiuchumi, uzalishaji unafanya nini? Unashuka. Na hivyo vitu vikishuka, nini kinatokea? Bidhaa zinapanda nini? Thamani. Zikipanda thamani, what kinatokea? Kitakuhitaji wewe uwe na pesa nyingi sana kununua kitu kidogo sana. So inapotokea hivyo means ya kwamba unarudi tena pale mpakani, unapotoa elfu ngapi? 10,000, unapewa shilingi ngapi? 1,000 ya Marekani. Juzi umetoka umetoa 10,000, wamekupa 4,000 ya Marekani. Leo hii tena unaenda kupeleka 10,000 ile unapewa 1,000, kwa sababu si hela yako inafanya nini? Unahitaji kuwa na hela nyingi tena kwa ajili ya kubadilisha. Sasa mabadilishano hayo yanazalisha biashara. And naomba nikwambie kwa huu mfumo ya kwamba sasa umefika mpakani, umechukua pesa yako, umempa yule mtu wa mpakani, yule mtu wa mpakani akakupa pesa ya hiyo nchi husika. Alafu alipokupa pesa ile nchi husika, wewe ukaenda kwenye hiyo nchi ukakaa na ile pesa kwa muda mrefu. Let's say like one month. Alafu katika huo mwezi mmoja kuna mambo ya kiuchumi yaliyofanya nchi ile ambayo umepewa pesa yako kupanda thamani. Inamaanisha kwamba ulienda na 10,000 wakakupa 4,000. Sio, umesoma vizuri? Umekaa kwenye nchi yao, 4,000 imepanda thamani, imekuwa 6,000. Means unarudi tena kwenye nchi yako, unampa yule mtu wa mpakani 4,000 ile ile. Thamani kumbuka imebadilika kwa sababu tu ya some factors za nchi ile ambayo umepewa hela yake zimepanda thamani. Unampa 4,000 ile ile, anakupa 15,000 badala ya 10,000, kwa sababu ile nchi ambayo ulichukua pesa yake imepanda thamani kiuchumi. Nafikiri utanielewa hapa. Una hela ya Tanzania 2020, let's say, pesa ya Marekani ulikuwa unaenda kuichukua kwa shilingi ngapi? 1,700 ili kupata dola moja ya Marekani. Leo hii sasa unarudi tena, mona, unakuja na dola yako moja ile ya Marekani, unarudi Tanzania, unampa mtu ile dola yako moja, anakupa 2,500, wakati wewe ulimpaga elfu moja mia ngapi? 1,700. Kinachotokea ni nini? Ni kupanda thamani kwa pesa.
Kwa unachukua pesa ya nchi ambayo haina thamani, unaenda kuchukua kununua pesa ya nchi ambayo ina thamani. Ukikaa nayo, kama utakuwa umefanya uchunguzi wa kutosha kujua ya kwamba pesa hiyo nchi ambayo wewe umeenda kuichukua itapanda thamani tena zaidi, inamaanisha kwamba utakuja kugundua nini? Ya kwamba unatengeneza faida. Kwa nini? Ulikuwa na 10,000, umenunua pesa ya ile nchi umepata 4,000. 4,000 ile imepanda thamani, imeanza kufananishwa na 10,000. Unaporudi kwenye nchi nyingine, badala ya wakupe ile 10,000 yako ya mwanzoni, wanakupa 20,000. Why? Kwa sababu pesa ile nchi ulioinunua imepanda thamani tena. So inamaanisha ya kwamba mchezo wa biashara ulizinduliwa hapa. Inamaanisha ya kwamba watu wakawa wanachukua currency zao, wanaenda kununua currency za nchi za uhakika wa kukua kwa uchumi wao. Baada ya kununua hizo currency, wanakaa nazo wakiamini zile nchi zitakuwa kiuchumi. Zikikuwa kiuchumi, wanakuja kuchukua zile pesa, wanazibadilisha tena, zinakuwa na thamani kubwa, yani kunakuwa na interest fulani au faida imeongezeka. Ambao wakifika kwenye nchi yao wanakuwa kama vile wametengeneza faida. So back in the days watu wakaendelea kufanya hiyo biashara, sasa wale watu wa mpakani mbofanya, unajua uvumi unaendelea na watu wanasikia, so watu wakawa wanatoka nchi moja kwenda nchi nyingine kununua pesa za nchi ambazo tunajua uchumi wake unakuwa, sio Tanzania, sio like Canada, Marekani, Japan, Uingereza, Europe zone kule Germany, ndo Europe zone, like Switzerland. Hizo nchi pesa zake ambazo tunajua kabisa uchumi wake upo kwenye level fulani, na baada ya muda fulani uchumi ule utapanda tena level. Sio, umenisoma vizuri? So tunapoenda kununua, hivyo ndio vitu vichache vya kuzingatia. Kwa tunachukua pesa zetu za nchi yetu, tunaenda kununua pesa za nchi ambazo uchumi wake umepanda, and then from that hizo nchi ambazo tumenunua ambazo pesa zake zimepanda, uchumi wake ukikua, means kwamba tunatengeneza faida, tunabadilisha kuja kwenye pesa zetu, alafu then tunapata hela nyingi zaidi. Wakati ambapo sisi tuliwekeza 100,000, tunakuja kupokea 150,000. 50,000 imetoka wapi? Kwa sababu pesa ya nchi ambayo tulinunua imekuwa kiuchumi. Means what? Tunapoenda kubadilisha sasa hivi tunakuja kugundua kwamba tumepata faida. Back in the days watu walikuwa wanasafiri, lakini benki ndo walichungulia umwanya wa hiyo biashara, wakasema okay, badala ya nyie sasa kushift from one country to another country kwa ajili ya nyie sasa kununua hizi pesa, why not msinunue kwangu? Badala ya mtu kutoka aliko aende Japani akanunue pesa ya Japani, no, anakaa pale pale benki, anafika anachukua pesa, anawaambia jamani, mimi na hela fulani nataka pesa ya Japani, anapewa pesa ya Japani, anaihold ndani ya muda, pesa ya Japani inapanda thamani, anairudisha tena, anaiuza, anapata ile faida, anachukua kwenye pesa yake. That's how the system was going. So from that point tunakuja kugundua kwamba okay, kuna vitu sasa vikaanza kubadilika kwa sababu watu wanaisikia hii biashara au wanaijua sasa, wanaanza kuona okay, kumbe una uwezo wa kwenda ukanunua pesa ya nchi fulani na ukapata faida baada ya muda fulani, baada ya hiyo nchi uchumi wake kukua, hii nchi inaenda ikafanya kwa hiyo hizo kelele, those noises ndo ambazo zikapelekea ambapo serikali kuona kwamba juzi wewe ulikuwa na milioni 1 benki, why leo kuna 1,500,000? Ile 500,000 inatoka wapi? Na mtu anakuja kueleza kwa serikali ya kwamba nilinunua hela ya nchi fulani, baada ya muda nimekaa nayo sasa, ile hela ya nchi imekuwa, then nimepata faida. Sasa from that point na ambapo tunakuja kugundua serikali inaingilia kati kutengeneza sasa sheria na namna gani hii biashara itakavyokuwa regulated, like isije ikaingiliana au isije ikaonyesha mambo tofauti. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa Tanzania ni biashara ambazo yani kama vile unavyozungumzia magari ya umeme. Nowadays magari ya umeme tunaona kabisa hayapo Tanzania, lakini what if miaka 10 yakapass by, je, magari ya umeme yanaweza yasiwepo tena? Now you get my point ya kwamba magari ya umeme yatakuja, lakini hem niambia kwamba haya magari ya kifahari Mercedes Benz, G-Wagon haya sijui Rolls Royce ambazo zinaingia, zamani zilikuwepo? No, lakini kwa wenzetu zilikuwepo na zilikuwa ni gari za kawaida sana, watu wanatembelea kule, lakini on our country hazikuwepo and nowadays zipo. So means ya kwamba tuna develop like that. Kwa wenzetu kule ni biashara ambazo zimekuwepo ndani ya muda mrefu, watu wakiwa wanazifanya, lakini kwetu sisi sasa ndio biashara ambazo zinakuja na watu ndo wanaendelea sasa kuzipokea hizi fursa. So back in the days hata kule kwa wenzetu walikuwa tu wanaifanya those big people, big investors. Sasa kelele zinapokuwa nyingi, small people au wanaita retails Wanaanza kupata kelele na wanatamani sasa kujifunza hizo biashara, na wanapotamani kujifunza ndipo ambapo watu wanaoitwa brokers wanaingia katikati. Wao wanasema jamani, mimi na mtaji wa kuingilia sokoni, so you guys mnataka muungane na mimi, basi leteni hela zenu kwenye system yangu na mfumo wangu, then tuta access kule, mtakuwa na uwezo wa na nyie pia wa kununua na kuuza hizo sarafu kwenye soko hilo. So watu wanaanza kujiuliza, so where the digital come from? So unajua ya kwamba from back in the days watu walikuwa wanafanya hii biashara in term of cash. Mtu anaenda kununua milioni 100 pesa ya Marekani, anakaa nayo ndani ya muda, anaenda benki, anaiuza ile milioni 100, anabadilisha kwenye pesa yake, maybe Japan, au anabadilisha kwenye pesa yake ya Korea. So back in the days was cash, lakini baada ya muda unavyoendelea, foleni hawawezi wakaitolerate, vitu vinabadilika na digital ikaja, na watu wakasema okay, so now guys listen, we will put numbers on your accounts. Kwa hiyo utakapoona hizo namba utakuwa umeona pesa. So hii biashara itaendelea kufanyika, lakini you will do it at your home, you will digitalize it and then you will do it at home. So ndo maana watu wakawa wanaifanyia nyumbani. What was the difference like this ya kutransfer hela? Wewe si una mtu yupo Shinyanga na unachukua namba unaandika kwenye simu yako 1000, unamtumia yule mtu, anaenda kwa wakala, anaenda anapokea cash. So huo mfumo, like that kind of mfumo ndio ambapo mfumo ulikuwa builded for doing this business, ya kwamba zamani watu walikuwa wanafanya na cash, sasa watu wakawa wameanza kuja on online basics na watu wakaendelea tuna biashara kama kawaida. So what change ni kwamba ni baada tu ya watu wa kawaida kutamani nako pia kuifanya kutokana na biashara kuonekana nzuri, and then ndipo ambapo watu wa mabrokers wakaja, na brokers walipokuja nothing change, mfumo ni ule ule. Ni kwamba kilicholetwa tu ni kwamba sasa hivi kwa sababu si mabrokers wapo wengi, mtu atapokea huduma tofauti tofauti kutokana na yeye anavyotaka, lakini the concept and king concept from a conclusion from the old topic of history of trading, mambo yalipotokea ni kwamba ideology ilianzia na pesa, pesa ikazaa idea ya mabadilishano, mabadilishano yanakuja kuendelea, watu wanaanza kufocus na pesa, watu wakasema kwamba kumbe pesa yenyewe nako pia inabadilishika ukitoa nchi moja kwenda nchi nyingine, na kumbe watu wanapata faida kwa kutoa hela nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini thamani ya pesa hiyo inavyoanza kuvary, kuna sometime inakuja up like up. So wakati inapokuja up, watu wanafanya issue ya kuinunua na watu wanaiuza wa pale ambapo imeanza kuonyesha direction go down. So let us see in ourselves to the next session kwa ajili ya kudiscover more. So what is forex it is in detail, and then key concept, market participant na vitu vingine kama hivyo. From history itself, historia ndo hiyo. So you guys, thank you. Hope to see you on the next session. Bye bye.